CRDB inachukulia kwa uzito sana suala la uwekezaji kwa wanawake. Hii imepelekea benki yetu kutunga na kutekeleza sera na mikakati mbalimbali inayolenga katika kuhamasisha usawa wa jinsia na kutengeneza mazingira rafiki kwa wanawake ndani na nje ya benki yetu. Tunafanya hivi tukiamini kuwa ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Na naomba niseme kuwa hii ndiyo moja ya siri kubwa ya mafanikio ya benki ya CRDB. Pamoja na jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, bado mahudhurio ya watoto wa kike wengi mashuleni hayaridhishi na hivyo kupelekea kutofanya vizuri katika masomo yao. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imechangiwa watoto wengi wa kike kipindi cha kuingia siku zao, yani hedhi, kutokuwa na uwezo wa kuwa na taulo bora za kike zinazowalazimu kukaa nyumbani na kutokwenda shule mpaka hedhi kuisha na kuvaa vitambaa ambavyo sio salama kwa afya zao. Tunaamini kuwa upatikanaji wa taulo za kike ni muhimu kwa mahudhurio ya mtoto wa kike shuleni katika kuwawezesha wanafunzi wa kike kuhudhuria shule kikamilifu na kupata haki ya msingi ya elimu sawa na vijana wa kiume. Upatikanaji wa taulo za kike zenye ubora na salama zitawawezesha wasichana kupata haki ya elimu na kuwezesha kuchangia lengo namba 3 na namba 4 la maendeleo endelevu yanayolenga katika afya na ustawi bora kwa jamii na elimu bora. Malengo haya kwa namna nyingine yanasaidia kulifikisha lengo namba 5 ambalo linasisitiza usawa wa kijinsia na hata kuweza kulifikia lengo namba 11 linalolenga kuwa na jamii endelevu ifikapo mwaka 2030. Ndugu walimu na wanafunzi, shule ya wasichana Madibira ni moja ya shule ambazo zimechaguliwa katika kampeni hii ya Hedhi Salama inayoendeshwa na benki ya CRDB. Hivyo basi, leo ninapenda kuwajulisha kwamba tutakwenda kukabidhi taulo za kike zenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 5 ili kusaidia watoto wa kike kusoma mazingira salama na kuongeza bidii ya masomo hayo. Kupitia kampeni hii, ni matamanio yetu na matarajio yetu kuwa tutasaidia kuweka mazingira salama ya elimu ya watoto wa kike.
Pamoja na mazuri ambayo ameeleza mwenzangu aliyetangulia Zono, leo hii tunasema lengo letu kubwa, tunataka kutoa mkono wetu kama wa support katika malezi ya binti zetu, katika malezi ya watoto wetu, hasa wale watoto wanaograduate kutoka umri wa utoto kwenda ujana. Kuna kipindi wanapitia cha changamoto za ukuaji, na katika kukua huko mwenzangu amegusia kwenye hotuba yake kwamba kama binti anayekuwa kuna kipindi anakuwa katika kipindi cha hedhi, na katika mazingira mengi imeonekana kipindi hicho kinaleta changamoto kubwa sana kwa mabinti zetu, kwa vijana wetu ambao wanakuwa kwenye mazingira ya shule au hata wakiwa nyumbani. Kwa kutambua hilo, ndio maana benki imeweza kutenga kiwango hiko kidogo na kuchagua. Tunajua mahitaji ni makubwa na shule ziko nyingi, basi kuchagua shule yenu kuwa kati ya shule chache watakazofaidika na msaada huo wa taulo za kike.
Kwanza ni washukuru CRDB kwa kuweza kufika shuleni kwangu kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa taulo za kike kwa wanafunzi wangu. Kwanza ni changamoto na wamejitahidi sana kutuondolea changamoto hii, kwa sababu kwanza moja, upatikanaji wa taulo za kike kwa location yetu ilivyo ni mgumu, na hata hivyo tunaingia gharama kubwa sana shule Fedha za serikali kuweza kuzinunua, kuweza kuwagawia, na hatuwezi kukidhi mahitaji yao kwa ujumla. Inakuwa ni vigumu kwa sababu wao ni wengi. Kwa hii kitendo alichokifanya CRDB, wamefanya kitendo kikubwa sana.
Changamoto ambazo wasichana tunakumbana nazo wakati wa kipindi cha hedhi. Kwa mfano, kuna wanafunzi wengine hawana uwezo wa kutoa shilingi 2000 kwa ajili ya kununulia hizo taulo za kike. Kwa hiyo wanalazimika kutokuja darasani, au hata wengine wanatumia vitambaa chakavu kwa ajili ya kujikinga ili hiyo hedhi isiwaibishe. Kwa hiyo hiyo hapo inasababisha hata kwenye madhara ya kiafya. Kwa mfano, akitumia kitambaa kichafu au kichakavu anaweza kupata hata fungus kwenye njia zake za uzazi.
CRDB wameweza kutembelea shuleni kwetu. Hata hivyo, wametuletea baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia msichana kama mimi kujiweka vizuri, kujisafisha. Hata hivyo, wametusaidia taulo za kike, hizo kwa jina lingine ni pedi. Kwa hiyo tunaomba serikali ama taasisi nyingine na wadau wengine wa elimu watusaidie wanafunzi wa kike, watusaidie kutujengea labda aidha chumba maalum ama choo za kike za kwenda kubadilishia, labda mwanafunzi akipata na hiyo hedhi darasani aweze kwenda haraka akabadilisha na rudi tena haraka darasani.
Kwanza ni changamoto ya vifaa, mfano taulo za kike maarufu kama pedi, ambapo wanafunzi wengi wanashindwa kupata mahitaji sahihi, mfano hizo pedi, kutokana na maisha yenyewe, ambapo inapelekea mwanafunzi kimwanza darasani anashindwa kukosa uhuru kukaa darasani, hatimaye anaweza katoroka kuondoka kwenda nyumbani, au kama ni wa hostel anaweza katoroka kwenda kukaa bwenini kwa sababu yaani kujisikia aibu na kukosa uhuru wa kukaa darasani. Pia inaweza ikaleta yani mwanafunzi kuto kujiamini darasani. Anaweza kaambiwa labda na mwalimu jibu swali darasani, lakini kutokana na tatizo alilokumbana nalo anashindwa yani kusema kwamba nisimame nijibu swali kwa mwalimu.